Kwa sababu Raila amemwambia wazi, wewe zunguka na ujanja wako wote, lakini by the end of the day njia ni China. Na usipoenda China, revolution nyingine inakuja na kuja kung'olewa na hawa hawa Gen Zs. Because ukirun out of China, hakuna vile ambavyo unaweza ku create jobs. Kazi ziko China, my friend. Technology ambayo inaweza kutusaidia katika nchi yetu ya Kenya iko katika China. Tana akiongea hapa mahali eh?
Haya, tusonge pale kidogo alafu sauti. Mheshimiwa anataka kusikiza
Ninapomsikia mheshimiwa akiongea hapa nafurahi kwa sababu naona mwanafunzi wangu ambaye miaka mingi nimemtrain pamoja na mwenzake hapa, isipokuwa mmoja, Mr. Speaker, mmoja niliamua kwamba huyu mmoja nilishampatia cheti chake amehitimu, lakini huyu nilimwambia mpaka siku ataamini ya kwamba longi pia ni vazi, ndipo nitampatia cheti chake.
mmoja.
Lakini yule mwingine huyo nimehitimu na furaha ndani ya moyo wangu, nina furaha kabisa. Now here comes the point, Mr. Speaker. Mimi ningependa nikapate kuongea kuhusu suala la Ibrahim Traore. Hii elimu ni kubwa, japo mnaichukulia kama elimu nyingine moja fulani ndogo. Wajua kitu imepata kulipuka wakati ambapo Michael ambaye ndiye right now kanali mwanajeshi wa Amerika anapata kutumiwa na watu kila mara wakati ambapo kunakuwa na ajenda yao. Eh? Tangu zamani walimchukua mtu mweusi ndo wakamweka pale mahali. Unaweza kupata kumbuka wakati ambapo nataka kupata kumalizana na Gaddafi. Inabidi walikuja kapata kumtafuta Barack Obama ndo akamweka pale mahali. Hawakuweki bure. Mpaka wakati wanapohakikisha kwamba mission yao imepata kukamilika. So that unapopata kuanza kuteta na kulaumu Amerika, sura ambayo inakuja kwanza mbele yako ni ya Mwafrika mwenzako. Sasa wameweka yule jamaa pale mahali, yule jamaa amejisahau kwamba yeye ni moja kati yetu. Jana nilipata kuandika katika WhatsApp na katika nini hino nini eh? Not tweet, not Instagram, it is this one here, Facebook. Kwambia bana, lazima siku mpaka siku ambapo tutapata kujielewa sisi kama Waafrika. Hapo ndio wakati ambapo haya mataifa yetu mengi ya Kiafrika yatakuja na tapata kuanza kuinuka. Hata time kwa nikielezea jamaa kwamba though tunapata kulaumu sana utawala wa hawa viongozi ambao wamekuwa wakipata kututawala. Uongozi ni kama hino mti inapopata kukauka, usikimbilie kutizama majani. Kuna root cause ambayo huwa inasababisha hizi tawala by the end of the day mkapate kusema ni mbaya. Sasa ukishuka chini katika mizizi unapata kumuona mtu mweupe, lakini ukiangalia tu kwa juu hakuna kitu utaona, my friend. Lakini ukizama chini kabisa, because ukipata kuangalia swala la Gen Z, kwa nini Gen Z ipate kurise? Hebu imagine ya kwamba tumekuwa na maandamano ya masufuria na tukapata kuwa na maandamano makubwa zaidi katika eneo taifa letu la Kenya, tukitaka server ipate kufunguliwa. Hata hatukuwa na Gen Z mpaka wakati ambapo sasa Ruto ameenda akapata kukanyagana na wale wazungu kule, na hatua moja ambayo ilimfanya Ruto akajipata mahala pabaya, na alikuwa anakwenda because architecture wa ile siasa, nyinyi hamuelewi kitu kimoja ya kwamba siasa tangu zamani katika bara la Afrika na bara la Uropa kule iliongozwa kupitia kwa sera za propaganda. Lugha ya propaganda ilianza nchini Ujerumani mwaka 1933 wakati ambapo utawala wa Adolf Hitler ulikuwa unapata kuingia, na iliongozwa na jamaa moja alikuwa anaitwa Joseph Goebbels. Huyo ndiye alikuwa ni mwanzilishi wa sera za propaganda. Sasa tunataka tupate kuingia katika ile taifa ambayo inaitwa nchi ya Kenya, tukapate kuleta mapinduzi, lakini ile nchi yenyewe tunapopata kuitizama vizuri, tunaona ya kwamba ni nchi ambayo watu wamegawanyika chini ya misingi ya kikabila. Je, tupate kufanya namna gani? Lazima huyu mnyama ambaye tunaelenda naye mahala pale anaitwa mamba tumbadilishe jina, tumuite mbutaa, kwa sababu tukienda naye kama mamba, wakimwona ni mamba namna hii hawatamnunua. Sasa inabidi ipate kubadilishwa jina, inapata kubadilishwa. Architects wa polisi wakuja kapata kwa chini. Ruto alikuwa anapata kwa sukuma. Punguzeni hii, punguzeni hii, hizi sera zenu, because sera nyingi zinazotutawala katika bara za Afrika ni vitu ambavyo zilibuniwa mwaka wa 1846 kabla ya mataifa mengi Ya bara la Afrika kupata uhuru. Ukisikia World Bank, ukisikia IMF, zile ni taasisi ambazo zilibuniwa miaka ile kabla. Sasa mnabuniwa kitu mataifa ya Afrika kuja kupata kugawanywa, because tuko na kipindi ambacho tunasema kwamba ni kipindi kabla ya colonization. Nani anaweza kupata kumbuka kwamba tuko katika kipindi gani? Slavery, kipindi cha utumwa. Baada ya utumwa kupata kuangamia, ndio kaja kapata kutuletea kitu ambacho inaitwa colonization. Right now tunaingia katika kipindi kile kinachoitwa neo-colonization. Ukipata kusoma kitabu chake Stephen Hawking, anasema ili mataifa hii yenu ya Europa yaje apate kuendelea ni lazima, yani hamna njia nyingine, ni lazima muregeshe zile sera za kwanza za utumwa. Sasa utumwa today inarudi. Ukiingia katika YouTube or katika Facebook today, each and every day jobs zinatangazwa kutangazwa kila siku. Kwa sababu gani? Population yao kule inaendelea ikipata kupungua, inaendelea ikipata kupungua, na wale wazee wengi wao kule mataifa yale walipokuja kapata kuadopt zile policies za miaka ya zamani ya kizazi kwamba wanazaa watoto wawili wawili, right now imepata kubackfire pamoja na vyakula wanavyopata kukula. Sasa taifa na maeneo ambayo yanazaa kwa wingi zaidi ni bara la Afrika. Sasa kuna sera zingine ambazo huwa zinapata kuletwa ili kuja kupata kwa control miaka 100 inayopata kukuja. Sasa katika nchi yetu ya Kenya wakasema lazima tuende na mnyama huyu anaitwa Gen Z. Gen Z itaenda kuwakusanya raia wote wa nchi ya Kenya na tutamface yule adui yote ambaye anaitwa Ruto. Swala la Ruto kuelekea nchini China na kwenda kukopa hayo mabilioni ya pesa haikuwa moja kati ya mkataba ambao alikuja kapata kusaini nchini Uingereza. Waliompatia mamlaka waliamini kabisa kwamba atafanya nao kazi, na iwapo atakapokuwa akihitaji misaada ya kifedha atakuwa akimbilia World Bank and IMF, sio China. Ruto today anapata kuelekea nchi ya China kwa sababu Raila amemwambia wazi, wewe zunguka na ujanja wako wote, lakini by the end of the day njia ni China, na usipoenda China revolution nyingine inakuja na kuja kung'olewa na hawa hawa Gen Zs. Because ukirun out of China hakuna vile ambavyo unaweza ku create jobs. Kazi ziko China, my friend. Technology ambayo inaweza kutusaidia katika nchi yetu ya Kenya iko katika China. China, ukikimbia China hakuna popote unapopata kuelekea. Hawa vijana wanazidi kuzana, population inazidi kuwa kubwa. Hii ni kombora ambayo iko inangoja majira. Sasa ukija ukipata kutizama, ndugu yangu, mimi ninapopata kutizama bara letu la Afrika katika njia ya kimakini, today mtu akiniambia kwamba Kenya tunadaiwa, namuona kama mpumbavu, akili yake haifanyi kazi. My friend, ukapata kusimama pale Likoni Ferry, ukaambiwa ndio pesa ambayo today tumekusanya kama kodi yetu ndani ya Likoni Ferry. Utahesabu uone umehesabu vibaya, uregelee tena, uhesabu tena uone umehesabu vibaya, uregelee tena. Ukija ukirudi nikikwambia nimefanya kazi pale port Magadi Soda, pesa ambayo Magadi Soda inaingiza ndani ino bara la Afrika, ndugu yangu, ndani ya Kenya hino, usiseme ndugu yangu. Na ile ni kitu ambacho Mungu alitupatia because Magadi Soda inamea katika mataifa mawili peke yake, Kenya Magadi ambayo iko sehemu za Rift Valley na sehemu gani Urusi, mataifa mawili peke yake. Nchi ya China wamejaribu kuipanda na ifanyi vizuri vile, na hakuna Magadi Soda, hakuna kioo, hakuna Magadi Soda, hakuna madawa, hakuna Magadi Soda, hakuna bia, hakuna Magadi Soda. Ndugu yangu, hii kitu ambayo inaitwa Magadi Soda peke yake, ukichukua pesa ambayo kila mwaka tunapata kukusanya kutoka kwa Magadi Soda, kisha uniambia Kenya tuna pesa tunadaiwa, urongo. Na Kenya tuko na madini, kuna areas ambazo zimekuwa sealed miaka nenda miaka rudi. Kenya tuna export dhahabu. Ukija ukipata kuangalia swala la Titan, Titanium inabebwa kama michanga ndugu yangu na meli. Wakati wanapozikusanya zile pamoja na madini nyingine takataka nyingi ambazo hazijawahi kupata kwa discovered, wanaenda kuziamulia kule. Sasa mataifa mengi yetu ya Kiafrika bado tungali chini ya utawala.
Malizia upeane nini media, alafu unaweza ongea hivyo hivyo.
Okay, kwa sababu ya nini?
Summarize tu kwa media alafu
Ni summarize kwa media, eh? So mataifa yetu mengi ambayo tungali tuko tuna
utaongea kwa summarize alafu
mengi yetu ya bara la Afrika tunayopata kutawala, bado tungali tuko chini ya utawala. Hatuja kuwa free, na wakati ambapo unajaribu kujinasua, because hatua moja ngumu zaidi ambayo Ruto kuja kapata kufanya ni wakati ambapo aliamua kuchukua pesa ya Kenya na kulipa madeni ya World Bank. World Bank wanapokopesha pesa, hawakopeshi ile pesa ya kwamba uje upate kuwalipa tena. Hiyo haiko katika akili yao. Wanapokopesha pesa, wanakopesha pesa kwa nia moja, Ya kwamba wamekununua pamoja na uchumi wako pamoja na taifa lako. Sasa unapopata kuwalipa, wanaona wanajaribu kujinasua katika ile mitego. Asante sana Msai.